Kaifa yafrahu bidunia, vipi mtu anaifurahia dunia? Min yaumihi, kwa siku moja tu kapata kheri kubwa, labda zile makheri za duniani, akafurahia mpaka akaacha taa ya Mwenyezi Mungu, akaacha hata kumwabudia Allah. Kwa siku moja kaneemeshwa, kaamua kutoka kabisa, kaacha taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wakati huo huo bihadami shahri, ni kama siku moja unapoacha taa ni kama umevunja ibada za mwezi mzima. Wa bishahrihi bihadami sanati, na ule mwezi ni kama umevunja mwaka mzima, hujafanya ibada mwezi mzima, hujasujudu mwezi mzima, hujamtaja Allah mwezi mzima, hujasaidia mtu yeyote mwezi mzima, hujatoa sadaka mwezi mzima, hujaangalia hata mayatima. Wallahi ni kama vile mwaka mzima umekaa bila taa. Ni hasara kubwa sana. Wa sanatin tahdum umru, na tunaposema mwaka mzima umepotea bure, ina maana umri wako wewe unauvunja vunja, unauharibu. Wa kaifa yafrahu man yakuduhu umruhu ila ajalih, itakuwaje mtu kufurahia, anaufurahia umri ambaye unampeleka mwisho kwamba kwenye ajali, kwenye kifo, kesho ataondoka, anafurahia bila kuwa na zawadi za kumsaidia mbele. Inakuwaje mtu anakuwa namna hii? Wallahi ni hasara kubwa sana. Watakuduhu hayatuhu ila mauti, baada ya maisha ni kifo, lakini kalalia kwenye maisha kaondoka. Wallahi ni hasara kubwa sana. Na ndiyo kwa maana ndugu zangu, hasara hii tunatakiwa tuiepuke na tuikimbie sana. Na wale ambao wanakuja katika ibada kwa msimu na kuondoka kwa msimu, wallahi wanasihini sana, tuwaonee huruma na tuwaombee Allah wafanyie wepesi warudi kwenye toa. Na wale ambao swala zao ni za wiki kwa wiki, wallahi ni hasara. Yeye ni wa Ijumaa kwa Ijumaa, huyu anaivunja ahera yake bila yeye kujua. Ni hasara, ni hasara ndugu zangu. Lazima kila siku muumini kama muumini, wakati wako utumie vizuri. Na wallahi mimi siku zote husema ni aibu mtu asema bwana uko wapi, mimi niko napoteza muda hapo. Wallahi ni aibu. Wallahi Waislamu hawakuleta kupoteza muda duniani ndugu zangu. Yeye Allah asema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.